Kwa majina Consolata Akoth, New Moroni Poultry.
Kwa majina naitwa Maula Mohamed, New Moroni Poultry.
Aya, ni kwa sababu gani mkaamua kuanzisha huno mradi wa ufugaji wa kuku au kupata hiyo incubator ili kuhifadhi mayai?
Kwa sababu huku mashinani tuliona hatuna mradi wote tuweza kufanya isipokuwa huu wa kulea kuku. Tukaamua wanachama tufuge kuku kwa pamoja ili tupate chakula, pengine mahitaji yetu madogo madogo, ili tusaidie katika jamii. Changamoto kubwa ni hicho chakula, maana kwa sababu chakula hivi sasa tukaanza kufuga kuku hao, lakini kuku wenyewe wengine wana changamoto, wengine wakafa, wengine tuliobakia nao tukabakia nao mpaka sasa tunaendelea nao. Na isitoshe sasa walizaa mayai mengi, lakini tulipoteza kwa sababu tulikuwa hatuna incubator. Sasa kaunti ikafanya bidii ikatuletea incubator, ndo sasa kidogo tunaendelea nao, lakini hiyo incubator pia ni kidogo, haitoshelezi, maanake kwa sababu ni mayai yetu na majirani zetu pia wanakuja tukisaidiana.
Alafu hiyo incubator ya hifadhi mayai mangapi?
Mayai 450.
Kwa hivyo hiyo incubator ama mayai baada ya kuhifadhiwa yatakuwa yako vifaranga, yatakuwa ni yamekuwa sawa kwa siku ngapi?
Kwa siku 21.
Kwa siku?
21 itakuwa shatoa vifaranga.
Oh, yatakuwa shatoa vifaranga. Alafu mnapouza labda huwa ni faida ngapi mwapata kwa mwezi?
Kwa faida tunapata kwa mwezi kama 5,000 ndio tunapata kwa mwezi.
5,000. Alafu 5,000 zote hizo mwatia mfukoni ama kuna?
5,000 hizo tukipata, manake kwa sababu sisi banda letu ni dogo na hatuna moto, tunakata pesa nyingine tunamlipa mwenye nyumba, alafu tunalipa kwa moto. Itakaobakia ndo tunachukua tunapeleka kwa kaunti yetu.
Kwa hivyo yale mayai baada ya kutoa vifaranga kuna mahali labda huwa mwahifadhi au vifaranga?
Tuna bruda yetu pale, tunaweka wale watoto kama wametoka kwa kiubeta, tunaweka room yao iko. Mauli, nilikuwa nataka kukuuliza, wamekuja.
Kama ni mna kama kuku wangapi kufikia saa hii labda hiyo mifugo yenye mko nayo nyinyi kama wanachama?
Sasa hivi tuna kama kuku 100.
100. Kuku wote? Wakubwa,
Wakubwa 80, wadogo kama 20 ulioona.
madawa?
Madawa pia tunanunua kutoka tauni tukiwatibu, na madaktari pia tutafute daktari wakiwatibu.
Na wanachaji kama shilingi ngapi wakija?
Wakija daktari ataka kama 2,000.
Ni changamoto gani pia huwa mwapitia katika ino project yenu?
Project yetu changamoto tunaopitia sababu saa ingine moto hauna uhakika. Saa ingine moto unakata, pengine siku mbili hakuna moto, unakuta yale mayai yaliyobandika kwenye incubator yote yameharibika. Yenu na yale walioletea yote yameharibika.
Alafu umezungumzia swala la rumu, huwa mwailipia shilingi ngapi?
Rumu tunalipia 2,000 na moto nao tunalipa kama shilingi 1,000.
Kwa hivyo zote zinakuwa 3,000. Labda kuna msaada wote labda mngependa mapendekezo yenu au maoni yenu?
Ningependa tusaidie kwa sababu ikiwa tumepata wafadhili tusaidie. Maanake kwa sababu tuna changamoto ya stima. Stima mara ukatika, ikawa hakuna stima, mayai yaliyoko kwenye incubator yote yakaharibika. Na tu saa nyingine ya ninino ile incubator ni ndogo. Saa nyingine tunaletwa mayai mengine hata tunabakisha kwa sababu incubator pia nayo ni ndogo. Kama tupata fadhili tukapata generator na incubator nyingine ikazidi kutusaidia.